Shekhe, hapa kuna swali linasema, maswahaba walimpenda zaidi mtume kuliko sisi. Kwa nini wao hawakufanya maulidi? Na je, sisi tunampenda zaidi kuliko wao? Au imethibiti wapi kwamba wao walifanya?
Asante. Kwa ninavyoona mimi hapo hilo swali kuna vipengele vitatu. Kipengele cha mwanzo ni kudhihirisha mapenzi, yani mizani ya mapenzi baina ya maswahaba na sisi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kipengele cha pili ni kuonyesha hukumu ya kufanya maulidi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukija kwenye kipengele cha kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, upendo unazaliwa ndani ya moyo na hauwezi ukathibitisha upendo kwa kutazama kwa macho. Sema kuna viashiria vinaweza vikakuonyesha kama huyo mtu anapenda zaidi. Mfano, inawezekana ikawa mtu kukaa na wewe kila mara na kutamani kukuona kila mara ni moja kati ya ishara za mtu kumpenda mwenzake, lakini vile vile pia haimaanishi kwamba mtu kutaka kukuona kila mara anakupenda. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba maswahaba walimpenda zaidi Bwana Mtume kuliko sisi, kwa sababu mizani yetu sisi na maswahaba katika upendo ni tofauti. Wao walimuona Bwana Mtume na wakamsikia wakampenda, lakini sisi tumekipenda kitu ambacho tumekisikia tu kwa macho. Sasa utajiuliza mwenyewe akilini, ni nani ambaye anapenda zaidi? Hakuona na amesikia tu kwa maandishi, lakini anamsifia kwa kumpenda na kumtetea. Nani anampenda zaidi? Je, au iliwahi kuthibiti kwamba je, maswahaba aliwahi kufanya maulidi? Sherehe ya kumsherekea Bwana Mtume mazazi yake kwa maswahaba haijawahi kuthibiti. Na kwa nini haijawahi kuthibiti? Tunaweza tukahukumu kwa wakati kwamba nyakati za maswahaba radhiallahu anhum jamia walikuwa wanaishi na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa waliweza kumtembelea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini sisi wakati wetu Bwana Mtume hatunaye, hatuwezi kumtembelea. Sasa vipi tutaonyesha mapenzi yake kwetu? Ndipo wanachuoni rahimahumullahu jamia wa hafidhahumullahu jamia wakaja na hii fikra ya kumwenzi Bwana Mtume kwa kumwekea kumbukumbu za kumkumbuka wakati wa furaha na wakati wa huzuni. Na hili Qur'ani halijakataza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rahma yake, kwa hivyo basi watu wafurahi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuonyesha wafurahi kwa design gani. Laiti kama ungekuja na hukumu jinsi ya kufurahi na namna ya kufurahi na wakati wa kufurahi, tungekuwa tumefungwa. Lakini Allah hakuonyesha jinsi ya kufurahi, namna ya kufurahi, wakati wa kufurahi, kwa maana ya kwamba ni muda wowote, wakati wowote mtu akiamua kumfurahikia Bwana Mtume kwa kusifia mazazi yake na kutaja historia yake sio vibaya. Na rahma, Bwana Mtume ni rahma. Mwenyezi Mungu si amemsifu akasema inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Kwa hiyo hiyo ni rahma tunaisherehekea.